Na sasa tuelekee kaunti ya Kwale ambapo wanafunzi wa shule za upili katika kaunti ya Kwale wametakiwa kusomea taaluma za madini ili kukidhi upungufu ulioko wa wajuzi. Wakizungumza katika shule ya upili ya Tiwi katika hafla iliyowaleta pamoja wanafunzi wa kidato cha nne kutoka shule mbalimbali katika kaunti ya Kwale, naibu chansela wa chuo kikuu cha Pwani Profesa Halimu Shauri na aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo Profesa Hamadi Boga pamoja na wahadhiri wengine wamesema kaunti ya Kwale ina utajiri wa madini na kwamba vijana wataweza tu kuepukana na umaskini na uhalifu iwapo watasomea taaluma ya madini ambayo itawahakikishia ajira.
Ni kwamba watoto wengi mara nyingi huwa hawafaulu katika masomo. Kuna changamoto za ghasia za vijana, vijana wameingia katika magenge ambayo hayafai ya uhalifu. Kwa hivyo tukipata wale ambao wako shule, tunajaribu kuwaelekeza ili wazingatie zaidi masomo, na tunawapa nasaha jinsi ya kuchagua zile professional courses watakapoenda university process inapoanza.
Kuendesha ratiba na mipango ya rasilimali zote za nchi na infrastructure yote ya nchi inahitaji taaluma mbalimbali za kielimu, na kwamba tumekuja kukutana hapa na wasichana wa kutoka shule mbalimbali za Kwale, nafikiri hiyo ni kielelezo bora.
Tunaweza kusema kwamba oh, ni wakati wa vijana wachukue uongozi, oh, wasitumike. Lakini je, kuna elimu na saha ambayo imetolewa kwa wale vijana kutayarishwa ili haya mambo yatasaidia, si kwa sababu ya sahihi, yatasaidia kusaidia katika the next general election na in the near future.